Highest point to where I'm known as like a legend almost.
The winner is Chris Brown.
I'm lost for words. I just want to say thank all the fans. I love you with all my heart.
According to sources, the alleged fight
Grammy Award nominee has just posted bail on criminal threat charges.
But it is the first time I get to say anything.
He made that mistake because he needed help.
Kichwa na mkia ni pande mbili za sarafu. Endapo umaarufu ungekuwa sarafu, basi pande zake mbili zingeitwa baraka na mikosi. Lakini nani aliyewahi kataa sarafu hii? Kwa maana inawakilisha asili ya dunia kwa na usiku pamoja na kuwa na mchana. Kama dunia na sarafu, pia mwanadamu ana upande unaweza dhani ni malaika na upande uliofunikwa na msitu wenye giza totoro, na ndani yake wapo viumbe ambao kama wewe sio mwanasaikolojia unaweza ukadhani mashetani. Wapo watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wakijikuta gizani mahali kusipo na njia, kuingia hofu na wasijue cha kufanya, wakisubiri siku utokee mwangaza. Na kuna wale wanaohakikisha kupiga hatua bila kuchoka hadi watakapoipata nuru. Makala ya leo imebeba ujumbe kama huu kupitia simulizi ya kweli ya kijana aliyetokea katika maisha ya hali duni, maisha yaliyomfanya kuharaka kiakili kwa ahadi ya kuwa siku akitimiza miaka 15 atamuua baba yake wa kambo, baba ambaye alimfananisha na mdudu katili aliyekosa huruma wala moyo wa kibinadamu. Akiwa na umri mdogo, kabla ya dunia kulijua jina lake, kijana huyu akaficha huzuni yake kupitia sanaa ya uchoraji, mpira wa miguu na basketball. Akavutia wengi kwa uwezo wake wa kucheza na akastaajabisha kila aliyemsikiliza kwa uwezo wake mkubwa wa kuimba. Mwaka aliotimiza miaka 15 hakuweza timiza ahadi aliyojiwekea, kwani vipaji vyake vingi vilivyokuwa na uwezo wa kumulika ulimwengu katika anga la usiku vikawaka kama nyota, na ulimwengu ukalijua jina lake.
2 years ago, this artist was just another kid in high school. Now, 2 years later, he's one of the biggest stars in the world.
Chris Brown. Jina lake lilifahamika mapema sana, likakuwa na kumfanya awe nyota ya anga dunia. Upendo wa mashabiki zake ulikuwa mkubwa kupita kifani, hadi wanamuziki nguli wa muda mrefu wakamshangaa alipopanda jukwani. Watu wakastaajabu wakijiuliza, ni nani tuliyemuona mwenye uwezo wa kuimba kama hivi, uwezo wa kucheza usiochosha macho kutazama? Nani mwingine aliye juu ya sayari dunia? Nani tuliyewahi kumpenda mwenye kipaji kama hichi? Chris Brown alikuwa juu ya kilele cha dunia. Alitimiza zaidi ya ndoto alizokuwa nazo. Hakuwa tena kijana aliyezoea kuficha huzuni yake, bali furaha ilimulika moyo wake hadi ilipofika siku moja. Maisha ya Chris Brown yakazongwa na kashfa nyingi. Kusimama mahakamani kukawa habari ya kawaida, jela ikaonekana kama mahali anapostahili na sio nyumbani. Chuki za watu ndio sauti pekee aliyoisikia. Hata mbele ya kioo chake hakujiona yeye tena, bali baba yake wa kambo aliyetamani sana kumuua. Akajichukia kuwa kama mtu aliyemchukia, na labda ahadi aliyoshindwa kuitimiza kwa baba yake inabidi aitimize kwake mwenyewe. Wakati kujiua likiwa jibu pekee lililobakia, wakati giza la kushindwa likiwa limetinga moyo wake, wakati makelele ya chuki na matusi ya watu waliowahi kushangilia wanampenda yakisumbua akili yake, ni nini kilichomfanya kijana huyu asichuje katika mziki, azidi kuishangaza dunia na kuweka rekodi kubwa kiasi cha kuitwa mkali wa wakati wote na kuwa mmoja kati ya wasanii wenye mauzo mengi zaidi duniani? Kuelewa vizuri mawazo na matendo yake, inabidi turudi upya mwanzoni mwa historia yake. Turudi kabla hajapata mafanikio, katika mtaa mdogo uliokosa fursa wala tumaini la kuwa mtu mwenye maisha ya kifahari. Turudi huko Tappahannock, Virginia, nchini Marekani. Ilikuwa ni siku ya 5 ya mwezi wa 5 mwaka 1989. Joyce Hawkins na mume wake Clinton Brown wakabarikiwa mtoto wao wa pili na wakamwita Christopher. Christopher Morris Brown, ambaye sasa dunia inamfahamu Kama Chris Brown. Chris alikuwa na miaka 6 tu, wazazi wake wakatengana, na hapo ndipo jukumu la malezi ya watoto likabaki kwa mama yake Joyce Hawkins. Hata hivyo, Bwana Clinton alihakikisha ukaribu kati yake na watoto wake haufi hata kidogo. Katika ukuaji wake huko Virginia, Chris akagundua mapenzi yake katika muziki, akivutiwa zaidi na legend of pop wakati wote, marehemu Michael Jackson. Akiwa mdogo alipenda sana kumwiga Michael Jackson akicheza na akajifunza mwenyewe staili na miondoko mbalimbali ya uchezaji na kwenda kuonyesha uwezo wake katika kwaya kanisani. Hakuchukua muda mrefu mama yake Chris akagundua utofauti na uwezo mkubwa katika sauti ya mwanaye. Ilikuwa ni kipaji cha kipekee kinachoweza kuvuta usikivu na watu kugeuka na kuuliza ni nani anayeimba. Na hapo ndipo mama yake Chris akaanza kufikiria namna ya kumwendeleza mwanaye. Chris Brown alikuwa akisoma katika shule ya Essex High School katika mtaa aliozaliwa. Alikuwa na uwezo katika kila alichokigusa. Alikuwa mwanafunzi mzuri darasani, lakini pia alishinda mashindano ya vipaji tofauti tofauti mtaani. Yaani hakuwa bingwa katika kuimba na kucheza peke yake, jamaa kila alichokigusa aliibuka mshindi. Chris Brown akiwa mwanafunzi wa high school, timu ndogo ya production ilikuwa ikitafuta vipaji iliyokwenda kwa jina la Hit Mission Records ikagundua uwezo wake baada ya kumwona akiimba katika kituo cha mafuta mahali ambako baba yake Chris alikuwa akifanya kazi. Watu wale wakistajabishwa na uwezo wake wa asili wa kuimba ulikuwa haufanani kabisa na umri wake. Kipindi hicho Chris Brown alikuwa na miaka 13. Hit Mission Record wakatengeneza demo za vijana wadogo wenye vipaji na kuanza kutafuta record label itakayoweza kuwasaini. Kipaji cha Chris Brown kikamfikia Tina Davis, kiongozi wa zamani wa Def Jam Record, aliyeumbwa na Chris kuwa meneja wake. Haikuchukua muda mrefu, Tina Davis akapoteza kazi yake Def Jam na kumshauri Chris achague record label kati ya Jive Records, J Records na Warner Bros Records. Chris alijua record label nzuri ndio ingeweza kumsaidia afike mbali zaidi. Chris akachagua record label ya Jive Records kutokana na mafanikio yao ya kuwatoa wanamuziki waliokuwa katika umri mdogo kama Britney Spears na Justin Timberlake. Akasainiwa katika record label hiyo mwaka 2004 na mwaka 2005 akaacha shule ili kuwekeza muda wake zaidi kwenye muziki. Aliposainiwa na Jive Records, Chris alianza kuandaa albamu yake iliyokuja kuachiwa mwezi wa pili mwaka 2005. Wakati huo sijui wewe ulikuwa wapi. Albamu ya Chris ilikuwa na ngoma zilizobaki kupendwa mpaka leo. Hit kama Run It, Say Goodbye na Gimme That. Hit hizo zikamfanya Chris Brown apate mafanikio makubwa na kuingia kwenye kushindania tuzo mbili za Grammy, tuzo ambazo kwa hapa kwetu ni Diamond Platnumz peke yake ndiye msanii aliyewahi kushindania tuzo hizo. Alikuwa na umri wa miaka 16 au 17 ndipo alipokutana na Rihanna. Mara ya kwanza alipomuona akajikuta akivutiwa na lafudhi yake pamoja na mwonekano. Rihanna hakuna noma kubadilishana mawasiliano na Chris Brown na mapema wakaanza urafiki. Chris Brown akaanza kumwona Rihanna katika baadhi ya matamasha yake, kitu kilichomjaza hofu kwa sababu tayari alikuwa na hisia naye. Alijiuliza Rihanna alivutiwa na mziki wake au ni yeye? Baada ya pale ukaribu wao ulizidi kuongezeka na uvumi wao kuwa na mahusiano ukaanza kusikika kabla ya wao kuanzisha mahusiano. Baadaye akiwa nyumbani kwa Rihanna, Chris Brown akaamua kufunguka na kuelezea hisia zake kwa Rihanna. Ilikuwa ni kama Rihanna alikuwa akimsubiria Chris Brown afunguke. Wawili hao wakaanzisha mahusiano. Na hapo ndipo hadithi ya Romeo and Juliet ilipoanza. Mahusiano yao yakawa ya siri kwa zaidi ya miezi 8, wakiacha mashabiki wazungumze. Chris Brown alidai kuwa mahusiano yake na Rihanna yalimpa furaha ambayo hakuwahi kuisikia. Alijihisi kama mwanamfalme katika hadithi ya Cinderella. Mahusiano yakakua kiasi cha kutoweza tena kuificha jamii, kwani walikuwa karibu kama suti na tai, wakafatana kama mtu na kivuli chake, wakagandana kama ruba. Kila alipoenda Chris Brown, Rihanna alienda.
Waswahili wanasema mahusiano yao yalikuwa katika nyakati za alfajiri, pale jua kali la siku halipo usoni mwa dunia. Wote walikuwa wadogo na maarufu na wenye kupendwa sana na mashabiki zao. Mahusiano yao yakawa mahusiano yanayopendwa zaidi na kuwa gumzo duniani kote. Kabla ya mahusiano na Rihanna, Chris Brown aliwahi kuwa na mahusiano ya siri na mwanamke ambaye bado alikuwa akimpenda sana Chris Brown. Rihanna akagundua kabla ya Chris Brown kufunguka maisha ya siri ambayo Rihanna hakuwahi kuyajua. Migogoro kati yao ikazaliwa. Wivu ukasababisha kugombana kwa kawaida kwao. Leo Chris Brown atapaka makeup ili akiwa jukwani isionekane mikwaruzo ya kucha kung'atwa na vibao vya Rihanna. Kesho Rihanna naye atapaka makeup kuficha alama za vibao vya Chris Brown. Kama Waswahili wanavyosema, sasa mahusiano yao yalifika katika nyakati za mchana. Pale jua kali la utosi linapochoma kweli kweli, hapo ndipo mtihani wa kweli wa kuwapima wapendanao unapotokea, na ni wachache sana wanaweza kuifikia jioni, nyakati za pumziko la mapenzi. Kwa kuwa walipendana sana wakavumiliana kwa muda, lakini siku moja ambayo Chris Brown mwenyewe alidai ni siku ambayo hatakuja kuisahau, siku iliyobadili maisha yake baada ya ugomvi wa masaa kadhaa kati ya Rihanna na Chris Brown. Chris Brown akajikuta anakuwa mtu aliyewahi kumchukia zaidi. Akajikuta akimpiga ngumi Rihanna, ngumi iliyomuumiza vibaya Rihanna usoni, na kibaya zaidi safari hii makeup haikuweza tena kuficha majeraha, na jamii ikagundua kile ambacho kilikuwa sirini. Simu ikaita nyumbani kwa Bi Joyce, mama yake Chris Brown. Alipokea simu na kumsikia mwanaye akilia. Sauti ya hofu na majonzi ya mwanaye ikamkumbusha kipindi ambacho Chris Brown alikuwa bado mdogo akapitia manyanyaso ya baba yake wa kambo. Chris Brown hakuacha kulia na kuelezea alichokifanya. Bado alimpenda sana Rihanna, alitamani ajue hali yake, alitamani abadili uhalisia wa tukio alilolifanya, lakini asingeweza rudisha nyuma wakati, kwani si vyombo vya habari tu peke yake, bali vikundi mbalimbali vya wanaharakati wa kutetea haki za wanawake vilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kijana huyo hatakuja tena kuliona jua la uraiani. Chuki kubwa ya jamii ikazaliwa juu yake. Ghafla Chris Brown alikuwa kipenzi cha Wamarekani wengi, akawa mtu anayechukiwa zaidi Marekani. Hapo ndipo ilipofanya kazi ile sheria ya gravitational force. Kila kienda cha juu lazima kirudi chini kilikotokea. Kilikuwa ni kipindi ambacho hata yeye mwenyewe alijichukia. Kwenye kioo hakujiona yeye tena, bali baba yake wa kambo, mtu katili na mdudu aliyekosa utu hata roho ya ubinadamu. Alikuwa kijana aliyepata kila kitu alichokitamani, lakini sasa alikuwa mahakamani chini ya sheria, hakuwa na uwezo wa kuamua na kufanya atakavyo tena. Chris Brown alihukumiwa kifungo cha nje, na huo haukuwa mwisho, bali ulikuwa mwanzo mpya wa maisha yake ya kutazamwa kwa jicho baya na jamii. Maisha ya Chris Brown yakaandamwa na kesi za madawa ya kulevya, maisha ya jela, ugomvi, lakini taarifa nyingi hazikuwa za kweli, zilikuwa itikadi za watu waliotaka kumpoteza. Chris Brown akaingia katika msongo mkubwa wa mawazo. Kila wakati akajaribu kuwa mtu mpya ili aipendeze jamii, hadi siku moja alipopata jibu kuwa kama wote wananichukia, nataka sasa niwape sababu kubwa ya kunichukia. Nataka wanichukie kwa sababu hawaniwezi. Ni kweli kisichokuua kinakufanya uwe jasiri. Chris Brown alifumbia macho aibu, majuto, msongo wa mawazo na kila kivuli cha maneno mabaya juu yake. Hapo ndipo vibao vikali vipya vilivyokuja kukonga nyoyo za walimwengu na kurudisha mashabiki wengi wa Chris Brown pamoja na kusahaulisha yale makosa aliyoyafanya hapo zamani. Mfululizo wa nyimbo zilizokuwa gumzo duniani, hits zilizovunja rekodi za watazamaji, pamoja na album iliyompa tuzo kubwa ya Grammy ikawa kama mwanzo mpya wa maisha aliyopoteza. Na kipindi hicho akaweza kukutana na Karrueche, mahusiano mapya aliyotaka asikosee kama yale ya mwanzoni. Hichi kilikuwa kipindi ambacho furaha ya Chris Brown ilirudi tena moyoni mwake. Hata hivyo, bado moyoni mwake alikuwa akimpenda sana Rihanna. Hakuweza kurudi tena kwa Rihanna kwa sababu sasa Rihanna alikuwa na mahusiano mapya. Maisha ya jela yalikuwa historia kwake. Mahusiano ya Karrueche yalikuwa tiba kwa akili yake. Furaha ilikuwa kubwa na kila kitu kilienda sawa. Kasoro kitu kimoja. Chris Brown hakujua kama ana mtoto. Chris Brown alikuwa katika tour kipindi alipopokea simu ya mwanamke aliyewahi kukutana naye hapo awali. Mwanamke yule akafunguka siri yake kwa mara ya kwanza kuwa binti yake hakuwa mwanaume aliyekuwa naye, bali ni mtoto wa Chris Brown. Ilikuwa ni kipindi ambacho Chris Brown alikuwa anataka kuwa mtu mpya asiye na siri, pia sahihi kwa mwanamke anayempenda. Chris hakuwa na budi kwenda kuhakikisha mtoto yule, na alipomwona tu hakuweza kumkataa. Mtoto alifanana sana na yeye. Hata hivyo, Chris Brown hakuwa wa kwanza kugundua taarifa hiyo, kwani watu wa udaku walikuwa tayari wameshazifikisha taarifa mtandaoni. Chris Brown hakupata muda wa kujitetea kwa Karrueche, na huo ndio ulikuwa mwisho wa mahusiano yao. Binti wa Chris Brown alikuwa kama dawa iliyotoka kwa Mungu, dawa iliyomponya Chris Brown na kumwonyesha kwa jamii kuwa anajali kiasi gani na zaidi ya yote ni mtu wa namna gani. Na sasa Chris Brown ni baba mwenye watoto watatu. Huo haukuwa mwisho wa vyombo vya habari kumchafua, kuendelea kumwongelea kama mtu mwenye matatizo ya akili na kila aina ya sifa chafu walioweza kumpatia. Hicho kikamfanya Chris Brown ashindwe kuwa balozi wa kampuni yoyote ile kwa sababu ya skendo zilizozunguka maisha yake. Justin Bieber aliwahi kusema kuwa ukimchukua Tupac Shakur ukamchanganya na Michael Jackson unatengeneza mtu kama Chris Brown. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza. Alamsik.